Oe ae, shakala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitendana, sitasimama maovu yakitawala.
Februari 2 mwaka 2024 ilikuwa siku ya afueni kwa zaidi ya familia 1000 katika kaunti ya Mombasa. Hii ni kutokana na zoezi la ugavi wa vyakula uliodhaminiwa na shirika la kimataifa linalofahamika kwa jina Serve International kwa ushirikiano na Mama Lynn Obong'o chini ya maandalizi ya dhehebu la Deliverance eneo la Mikindani.
Kwa majina yangu naitwa Pastor Mase Karemi, hapa Deliverance Church Mikindani, mchungaji wa watoto. Na leo tulikuwa na shughuli ya wajane na single mothers, walikuwa wamekuja kupata chakula cha SERVE, na tunapenda kushukuru sana Serve International kwa hili juhudi wamefanya kuwapatia wajane na single mothers chakula.
Zoezi hili lilihudhuriwa na mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Mombasa, Zamzam Muhammed, lilipeana fursa kwa kujengwa kwa uhusiano uliodhamiria kuisaidia jamii dhidi ya baa la njaa na ugumu wa maisha, huku Zamzam akizipongeza juhudi hizo.
Mimi nataka kusema Pastor Ngatia na Serve International, sina vile nitawashukuru, ila nitawaombeeni dua kwa Mwenyezi Mungu. Vile mnaposhika hao kina mama, peke yangu singeweza. Hata kama ni mama yenu, lazima na mimi nipate usaidizi, si ni kweli? Na hawa leo wametutafutia chakula, wametuletea. Wakati ule wa Krismasi nilipata kidogo na mimi nikawaletea, si ndio? Na mama akija pia mambo si yako shwari, mambo si yako bamba. Mwimbaji alisema mimi na wewe bam bam.
Kulingana naye Ronald Odhiambo ambaye ni mshikadau katika shirika la Serve International ni kwamba wanahudumu ulimwenguni kote na wanatumia chakula kueneza Injili.
Tunafanya katika Serve International. Serve International ni organization inayofanya kazi dunia nzima, na tunachokifanya ni kutumia chakula kueneza Injili ya Yesu na kuelezea watu na kufikia binadamu wanaoteseka, wanaokosa chakula na kuambia kwamba vitu zitakuwa sawa. Yesu alipokuwa duniani hakujaza tu mahitaji ya kiroho, lakini pia ya kimwili. Alipo wapa chakula watu 5,000, na kwa hiyo huo mfano sisi tunaurudia na tutumia nafasi hii kufikia watu walioathiriwa kivyovyote vile na kuwapa chakula. Yeah.
Mwaka wa 2024 una kila dalili ya ongezeko la tabasamu. Hii ni kulingana na Lynn Obong'o kuwa kuna mikakati chungu nzima iliyodhamiria kuikwamua jamii kutoka kwa masaibu ainati.
Okay, tuko na program mingi sana kuintroduce hii mwaka kulingana venye tulianza mpaka sasa mahali tuko. Tunaanza kuintroduce Young Mothers Netball. Hizo ni vitu zenye watakuwa wanafanya ili wasiingie kule kwa community wakaingia kwa mambo za drugs wakafanya vitu isiyokuwa sawa.
Nikiripotia Talanta Mwanza Media kutoka kaunti ya Mombasa, eneo la Mikindani, jina langu ni Andala Francis Dennis.